Okay guys, how are you? How are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wananifuatilia wanajua sasa hivi leo hii jioni, hii saizi ni saa 4 na dakika 32 kama mnavyoona hapo juu. Kwa leo siona, ngoja niwaonyeshe. Hii hapa hapo juu hapo ya saa inaonekana saa 4 na dakika 32. Kwa hiyo tumeingia kwenye Hamster Kombat. Hamster Kombat inafanana na ile Notcoin ambayo tulikuwa tunaifanya. Na kitu gani ambacho unakifanya? It's very easy. Una tap kwenye boti linakuletea. Umeona hizo point zangu zinaongezeka. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa zilizokuwepo ni hizi hapa. Kwa hiyo kila nikigonga kwenye screen yangu nikitap, manake hizi zinaongezeka. Lakini kama ukiangalia hapa hapa juu tena, hapa hapa juu unaona hizi zinaongezeka. Ehe, hivyo ni vitu tofauti. Sasa kabla ya yote, hebu tuanze mwanzo kabisa, tuanze upya kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo kwenye wale ambao tupo kwenye group la VIP na hata wale ambao hatupo kwenye group la VIP, hii Hamster Kombat ni ya muda mrefu kidogo, ila mimi nilikuwa nimeichukulia poa. Kwa hiyo kama hapa unavyoona, hii ilikuwa saa 2 nilikuwa na milioni 1, hii ilikuwa saa 2 kama dakika 17. Nilikuwa nimefungua tu nikapata hizo kwenye milioni 1. And then hapa hii saizi saa 2, hii saa 4 na dakika 10 ndio nikawa nimeongeza hii ambayo ilikuwa ina milioni 6 pamoja na hivyo vitu vyake ambavyo vinavyoonekana hapo. Sasa kitu gani kimetokea? It's very easy, it's very simple. Nimefungua leo guys. Tony, hebu ngoja tuitafute Tony ili nikuonyesheni kitu kilichotokea. Tony. Tony, not coin. Not. Ngoja not tuiangalie. Not coin. Nataka nitafute Notcoin. Notcoin inaleta balaa huko, okay? Ngoja niangalie hapa. Hapo ilikuwa imekuwa listed. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao walipiga hela nyingi. Niliwauliza hapo kuhusiana na Notcoin kama mtu aliyopata. Hiyo hapo ilikuwa ni kuclaim wale watu ambao walikuwa wanatakiwa claim Notcoin zao. Notcoin inaingia sokoni. Hapa nilikuwa nimeonyesha tu. Okay, hebu tuangalie Notcoin nyingine. Hili ni mainnet. Ya huku mbali sana. Basi ngoja tuendelee na, hebu nikiweka Notcoin inakuja. Boom. Yes, kwa hiyo ni hii hapa kama mnavyoona, hii Notcoin ilikuwa nayo ilikuwa na kama watu milioni 6. Kwa hiyo ilivyokuja hii Hamster Kombat yenyewe ina subscribers zaidi ya milioni 35. Kwa hiyo I don't know what they do, lakini I love it. Napenda sana marketing yao wanaoifanya kupata subscribers wengi sana. Kwa hiyo hii ni opportunity nyingine ambayo imejitokeza. Ya hizi mimi nakumbuka nilipata kama 600,000 hivi, ila kuna kitu nilikifanya, kwa hiyo wakanikata. Walinikata Notcoin nyingi sana. Kwa hiyo sasa hizi sasa nimegundua kitu kipya ambacho ni kizuri, ambacho ndo hiko ambacho tutaenda kukifanya sisi. Kitu chenyewe ni kipi? Chenyewe ni technique ambazo zipo kwenye hii game lakini wengi hawazijui. Sasa sijajua huyu jamaa yeye ni nani. Sijajua kama ni mmoja kati ya hawa watu ambao wapo huko kwenye nini au sio. Kitu cha kwanza kinaitwa cipher. Cipher maana yake ni kama cipher ni kama kuna kodi ambazo zipo lakini mtu hawezi kuzijua, zinatolewa maalum kwa watu special. Kwa hiyo ukicipher, tuzungumzie ukiuncipher, yani ukifungua ile kodi ndio inakuleta wapi? Inakupa reward fulani hivi nzuri, umeona? Kwa hiyo utakuwa na coin zako zile ambazo ni nyingi. Kingine, kuna kitu kinaitwa kadi. Kwa hiyo kuna kadi tatu special za siku ambazo zinakufanya wewe uweze kufanya nini? Uweze kuweza kufanikisha hili jambo lako, maana yake uweze kupata coin nyingi. Kwa hiyo mimi nilivyoicipher ya kwanza nikapata coin milioni 1, and then ya pili ndo nikapata coin milioni 5. Kwa hiyo jumla zimekuwa kwenye ngapi? Milioni 6. Huwezi kujua cipher ya siku mpaka umwangalie huyo jamaa, na huwezi kujua hizo kadi mpaka umwangalie huyo jamaa. Kwa hiyo mimi ndo huyo nayemfuatilia. Let's go. Kwa hiyo tunaenda. Kwa hiyo kwa sasa kwa wale wote ambao tupo kwenye group letu la nani la VIP, hawa ndo watapata hii access ya hiki kitu. Wengine sidhani kama tunaweza tukapata hii access, na hisi tunaweza tunaelewana. Okay. Kwa hiyo ngoja nitajumlisha Nani boti hapa. Kwa hiyo kwa wewe kama wewe ni mgeni ndo unaanza, utaandika hamster, kwa utaandika ham, umeona? Hamster bot. Kwa hiyo itakuja boti lako litakuwa ni kama hili hapa ambalo lina hiki kialama chekundu. Umeona? Alafu kuna hii Hamster Kombat announcement nayo itakuwepo. Lakini usiingie huku kwanza, ingia kwenye hili boti. Kwa hiyo ukiingia kwenye hili boti litakuonyesha hapa kuna vitu kama vingapi? Vitatu. Kitu cha kwanza itakwambia u play kwa one click uweze ku earn, ku subscribe, alafu baadaye u earn from the game. Kwa hivyo vitu vitatu. Unachotakiwa kukifanya ni kuingia kwenye play ku earn, hiyo hapo sehemu. Ukishaingia hapa, kwa kuwa wewe ni mgeni, utakuwa unapata, yani ukitap mara moja unapata moja. Hautoweza kupata hii yote, sawa? Umeona? Mimi nimeunganisha exchange wamenipa hizo kwenye 506. In short hizi nishazi nini, naona wamenipa tena, haina shida. Kwa hiyo huwa wananipa kila baada ya muda, okay. Kwa hiyo sasa kinachotokea wewe hapa, kwa mfano ukiklik hapa, kwa mfano kama mimi nimeona na click hivi zipo 13 hapo nimejiongezea, na sisi tunaelewana eh? Hizo nimejiongezea. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujue vitu muhimu. Kitu cha kwanza, kitu muhimu cha kwanza ni kipi? Kitu cha kwanza muhimu ni hii ndio sehemu ya kumaini. Tunaweza tukuzungumzia hii sehemu ya kumaini. Hapa ni kualika watu. Hapa ni sehemu ya kuearn, tutaziona huko mbeleni, na hii ni airdrop utakayopata baada ya hizi coin kubadilishwa baadaye. Maana yake hizi coin zote zitakuja kubadilishwa baadaye kuja kuwa nani zako. Sasa kuna relative mbili, nitakuja kuelezeni. Okay. Kwa hiyo kila ukiklik zinakuja. Umeona mimi ninavyo click zinatoka 13. Hivi ninavyofanya hivi maana yangu ni moja tu. Sio kwamba umeona, na nikiklik hapa coin ambazo zinapungua ni hizi huku, umeona? Zinapungua. Maana yake ni hivi. Hizi zitapungua mpaka zifike sifuri. Zikiwa sifuri maana yake nitakuwa nimezi kunywa hizo. Haya. Sasa kipindi cha nyuma kwenye ile Notcoin mimi ndio nilikuwa nafanya hivi, lakini sasa hizi kuna njia nyingine. Kabla huko njia hizo mbili tujaingia, tunataka tuelewe kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo hii huku juu ni sehemu ya kutap n ambayo ndo kama hii ambayo tunaifanyia kazi. Hii level. Kwa mimi nipo milioni 6, natakiwa ni level niende mpaka milioni ngapi? Milioni 10. Hii ni profit per hour. Kwa hiyo kwa watu wengi sana wanasema hii profit per hour ndio muhimu kuliko hata hivi vitu vingine vyote ambavyo tunavifanya. Na sisi tunaelewana guys. Hizi ndio muhimu kuliko vitu hivi vingine vyote ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo wewe inabidi utumie hizi coin zako ambazo kwa mfano kama mimi nimezipata bure hizo, ili niweze kupata profit per hour nyingi ambayo itaniwezesha mimi niweze kufika huko. Na ili tuweze kufanya hivyo kuna level ambazo tutaziingia ili tuweze kunini kufika huko. Haya. Kitu kingine tunakuja hapa tunakutana na bot kuboost. Kuboost maana yake ndio kama nilokuambia, ukiingia wewe mara ya kwanza ukiclick itakuwa inakupa moja, lakini ukiboost maana yake utakatwa hizo coin zako, lakini nani zako zitaongezeka. Haya. Kwa hiyo hizi sehemu zote tumesha ingia. Haya. Okay. Kingine, hebu tuingie kwenye levels. Kwa hapa nitazama kwenye hii sehemu nionyeshe mimi nipo kwenye level gani. Kwa nitaingia hapa. Umeona mimi nipo kwenye level ya epic. Hizi level zipo 10. Ukiangalia, ngoja nirudi nyuma. Nirudi nyuma, nirudi nyuma hapa. Hapa umeona zipo level hapa, zipo level 6 juu ya 10, umeona. Kwa mimi nipo level ya 6. Yaani nimetoka kwenye level ya kwanza mpaka level 6 jioni hii guys. Usiku huu huu nimetoka kwenye hizo level. Kwa hiyo zipo level 10. Kwa hiyo maana yake mimi bado level 4 ili niweze kufikia level ya 10 ambayo ni Grandmaster. Kwa hiyo tukiingia hapa tunakuta mimi nipo kwenye epic ambayo nipo kwenye milioni 6 mpaka milioni 10. Lakini ukiangalia huyu mtu wa kwanza kabisa, umemuona mtu wa kwanza? Huyu mtu wa kwanza kabisa ana milioni 1. Na hapo tunaziona vizuri, ana milioni 1. Sasa unajiuliza, mimi nina milioni 6, kwa nini mtu wa kwanza ana milioni 1? That's good. Hilo ni swali zuri sana. Mimi ukiniangalia hapa natakiwa niongeze hizi coin zangu. Mimi ninazo coin 5,000 lakini nipo kwenye hii ya milioni 10. Sorry. Maana yake nini? Hawa jamaa wanachopokea kinaitwa kitu kimoja. Kinaitwa hawa jamaa wanachopokea kinaitwa kitu kimoja, kinaitwa kitu gani hiki? Mbona jina linanitoka? Yes, profit per hour. Profit per hour yao ndio inawapelekea hao wapate hizi, na hizi ndio ambazo zinabadilishwa ziende kwa nini? Kwa airdrop.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nilivyoingia nilikuwa diamond, maana yake nilipata milioni 1. Umeona hawa eh? Hawa wote wana 800,000. Kwa hiyo mimi nilikuwa hapa. Kwa hiyo kuna watu kuanzia huku chini wana 500,000 mpaka 870,000. Mimi nilikuwa hapa. Nilikuwa na milioni 1 kama na kitu. Kwa hiyo nilivyopata hizo milioni 5 ndo nimekuja kuingia hapa ambapo na milioni 6, lakini coin zangu mnaona ni 5982, hazijafika hata kwa hawa jamaa. Kwa hiyo kwa wengi ambao wanaoanza mara nyingi huwa wanaanza na silver, bronze ambao ndo sifuri. Tunakuja kwenye silver ambao ni kuanzia 5,000 ambao utakutana na watu wengi tu, hata watu unaowajua unaweza kukutana nao hapa wengi. Umeona? 5,000, wengine mpaka 100,000, zinacheza kwenye 100,000 silver. And then ndo unakuja kwenye gold ambayo ni kuanzia 300,000, maana 25,000 mpaka 300,000. Umeona? And then platinum inaanzia 100,000. In short kwa huku inakuwa ni almost 600,000 kama hiyo inavyoonekana. Na huwezi kumwangalia mtu. Okay, ina shida. Kwa hiyo kwa diamond ndio milioni 1 ambayo mimi nilikuwa nayo. Inaonekana wengi wanacheza hapo kuanzia 500,000 unaona mpaka milioni 1. And then huku yenyewe inaonekana 600,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo hizi maana yake ni point, lakini huku chini kama mnavyoona guys, watu wanaona wana milioni 1. Mwenyewe na 5,000 lakini nimeingia kwa sababu coin zangu zipo milioni 10. Zipo milioni 6. Okay. Mi yangu ni 6.08 kwa mpaka milioni 10. And then legendary kuanzia milioni 10 kwenda mbele. Hao unaona hizi coin unazoziona kama nilivyosema guys, hizi ni zile profit per hour ndo ambazo zinakuwa converted. And then huyu master ndo hao wanaanzia kuanzia milioni 20 kwenda mbele. And then hawa grandmaster kuanzia milioni 100 kwenda mbele. Kwa hiyo unakuta kama huyu ambaye anaongoza kuliko wote, yeye ana milioni 2. Kwa hiyo inawezekana labda ni mtu ambaye yupo mule mule kwenye ile nani yao au vipi. Okay guys, kwa hiyo tunarudi. Hizo ndo rank zetu. Kwa hiyo mimi unaona nipo sehemu gani, lakini profit yangu per hour ni hii hapa kama inavyoonekana. Unaona? Boost your profit, tap the mining menu to buy upgrades for your exchange and even when offline up to 3 hours. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi ni boost hizi profit per hour ambazo zenyewe ndio muhimu kuliko hizo coin nilizokuwa nazo. Hizo coin nilizokuwa nazo, yani kesho tu mimi nitafika karibia milioni 80. Mpaka kesho kuta, yani mpaka wiki inaisha naweza kufika hata milioni 100, lakini kikubwa ni kuboost zile profit per hour, nisiogope kuna nini. Sawa? Kwani kwa mfano kama hivyo ni start mining. Haya, huku nimeenda mbali sana. Hebu ngoja turudi huko. Turudi hapa nyuma ili tuweze kuelewana. Haya. Kwa hiyo sasa vitu gani ambavyo vinatakiwa? Kitu cha kwanza, kama wewe ni ndo umeingia, yani ndo umeanza, unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuendelea kutap tu. Utatap mpaka zibaki. Ili uweze kuongeza sasa, unatakiwa un. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatakiwa uje hapa kwenye ku earn, sawa? Utaklik hapo, uklikiki unaingia. Umeona hizi? Hizi zote hizi. Hizi zote unazoziona hizi. Hizi zote hizi 100,000 moja. Hizi zote mimi nishazichukua hizi. Hizi zote hizi. Hii milioni 6 sijaichukua bado. Mpaka wiki ipite ndio utakuta milioni 6. Umeona hizi? Zote zinatakiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachofanya utajoin Telegram group lao kama nilivyokuambieni muda ule msiingie ile, muingie hii. Baadaye utafollow Twitter account yao and then utakuja kucheck, utachoose your exchange. Kwa mfano kama kwenye choose F1 utachoose exchange ambayo unaitaka, kama ni Binance, kama ni mimi nimechukua hiyo OKX kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo ukiweka OKX yako kule inaenda kufanya kazi. Kingine kwenye N daily rewards lazima uingie kama hapa mimi nimechukua zangu za siku ya kwanza. Mwisho siku 10 unapata milioni ngapi? Milioni. Kwa hiyo msi nani hizi, msizidharau. Kwa mtu ambaye aliingia tu ndani ya siku 10 leo yupo ana milioni 6 zake. Unaona? Kwa hiyo kingine hizi video utaangalia hizo video, utajoin Telegram, X, choose exchange and then uta invite 3 friends. Kama mnavyojua mimi na wengi, kwa hiyo siwezi kusema wapo kina watu karibia wote mtakuwa mmeingia kwenye nani yangu. Kwa hiyo haina shida sana. Kwa hiyo uta click hapo, hizo nazo zita end. Ndo maana watu wanajizolea watu wengi sana kwa sababu ya hivyo vitu. Hii airdrop kama mnavyojua connected to your Toncoin. Toncoin sikuwahi kuifundisha, lakini nitakuja kufundisheni jinsi gani ya kutengeneza kama mtu ambaye hana. Haya.
Kwa hiyo tunaendelea sasa. Haya. Kwa hiyo coin level mimi inabidi ni level mpaka milioni 10. Tap yangu ipo mpaka 13. Haya. Kwa hiyo sasa na hizi sehemu hizi tumeshazifanya. Mining hii tutakuja friend tayari hii nilishaonyesha jinsi gani ndo wao kuna Novatus Chaula ni wengi wataingia na wengine. N nishaonyesha, airdrop nishaonyesha. Haya, turudi sasa kwenye Hamster Kombat yetu ya kawaida. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanataka kuna nini, unaweza kuboost. Umeona? Maana ya kuboost maana yake nini? It's very easy, it's very simple. Maana yake ni kwamba mimi nipo level 9. Sehemu nikiclick ile napata nyingi zaidi. Sawa eh? Kuna kingine hii hapa ambayo ni nini? Ni energy limit. Nikisema go ahead inakatwa. Umeona nilikuwa na 680,000 nimekatwa 8. Maana yake hii energy maana yake tunamaanisha hii nguvu ambayo inatakiwa hapa, hii inaongeza idadi ya hizi coin. Umeona? Lakini unakatwa ili uweze kuongeza. Haya. Kwa hiyo hiyo mining. Kingine friends and n, okay, hizo sehemu. Kwa hiyo boost zipo mbili. Kwa hiyo kuna boost, kuna multi tap ambayo ndio hii nilikwambieni, ambapo kwa mfano kama saizi mimi hapa nikitaka tena niendelee kuongeza, kwa mfano level 9 nikiongeza moja ambayo itakuwa nitapona 14, maana yake nakatwa 250,000. Energy nyingine ambayo nataka niongeze labda kila baada ya muda fulani nitakatwa tena 16,000. Na hisi tunaelewana hapo. Hii turbo coming hii nakumbuka kipindi kile hii ndio ilinikata mimi hii. Maana yake niligonga afu ikawa ina nani yenyewe tu. Ilikuwa ni hatari sana. Haya. Kwa hiyo sasa ili tuweze kupata nyingi, kuna tunachotakiwa ni kuongeza. Ili tuweze kupata nani nyingi, natakiwa tuongeze hiki kitu hapa. Na hisi tunaelewana. Kwa hiyo kila siku nitakuwa natoa video moja ya jinsi ya kupata coin nyingi kama mimi nilivyopata. Mimi leo tu, baada ya hapo utazikuta zitaongezeka nyingi ili tuweze kuona kitu gani ambacho tunapata. Haya sasa, mimi naweza nikazila hizi zote hata leo zikaisha zote. Sina wasiwasi kwa sababu najua jinsi gani ya kuzipata. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo unatakiwa kuzifanya. Njia mbili. Lakini kabla ya hapo kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikionyeshe. Kitu gani? Yes, e-mining. Invite friend tayari. Sawa. E-mining. Sawa? E-mining. Hii sehemu ya kumine. Haya, kabla ya hapo, hebu turudi. Kwa hiyo na njia mbili. Njia ya kwanza ni ya kucipher, ambayo ni ya kunini, ya kuonyesha neno la siri la siku ambalo ndo linatupa coin nyingi. Kwa hiyo sehemu ambayo ndio tutakiwa kwenda nitaonyesha kuanzia kesho guys, ni hii hapa. N per tap. Kwa hiyo nitabonyeza mara tatu. Nitabonyeza 1, 2, 3. Umeona nikibonyeza mara tatu kama mnavyoona imefungua nini? Hii cipher. Cipher maana yake ni kama kitu kimefichwa, wewe ndo unakifungua. Maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo cipher ambayo ilikuwepo ya leo jina lake ilikuwa ni Gamify. E game and then fi. Sawa? Ndio ambayo imenipa milioni 1 kama unavyoona hapa, hizi milioni 1 ambazo kwa siku ambazo zilinipa zile milioni 1 ambazo zilinisaidia kwenda kule sehemu nyingine ya yani maana yake zilinisaidia kuja wapi? Zilinisaidia kuja hapa kwenye kumaini ili niweze kumaini nyingi. Kwa hiyo cipher ilikuwa game. Kwa hiyo ili kuweza kupata kulikuwa na game ambayo wewe unatakiwa uiweke ili mradi uweze kupata nyingi. Kwa hiyo neno game kama utaweza unafanya hivi, angalia. G unatap mara moja. Una hold hivi pap, afu unaachia. Na hold mara pili naachia and then na tap. Kwa utakuta G imejiandika, hiyo G itakuja imeandikwa hapa. And then unakuja A unatapu mara moja afu and then una hold. Kwa unakuta A imejiandika hapo. Unaona M maana una hold, una hold utakuta M imejiandika hapo. Umeona? Unakuja labda E ambayo ilikuwa ni tap. F 1 2 una hold 1. And then I ilikuwa ni tap tap. Kwa ndo ilikuwa majibu and then unapata hiko kitu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ilikuwa tunaingia kwenye kumaini. Sasa kwenye kumaini hapa ukija hapa unakuta kuna sehemu ya kadi zipo tatu, hizo sehemu za kadi zipo tatu. Hizi sehemu za kadi zipo tatu, inabidi uzimatch. Hizi kadi zote zinabidi zifanane. Ili zifanane unatakiwa ufanye nini? Ili sasa hizi upanane ili niweze kupata hizi milioni 5 ambayo inaitwa daily combo.
Unachotakiwa kufanya ni kimoja. Kwa mfano kadi ya leo zilikuwa kadi ngapi? Kadi za leo zilikuwa tatu. Kadi ya kwanza ilikuwa GameFi, ambayo kuna hizi sehemu hizi, kuna market, kuna PR, kuna legal, alafu kuna special. Unaona? Hizi zote ni kadi ambazo unatakiwa uzinunue ziweze kukuongezea nini? Kukuongezea hii huku kitu. Hii inatakiwa iongezeke hii. Earnings per nini? Hiyo ndo nzuri kuliko hizo zingine zote. Kwa hiyo sasa leo ilikuwa ni GameFi ya kwanza. Kwa hiyo utakuja na zenyewe zinapatikana, GameFi ilikuwa inapatikana kwenye market, PR, legal na special. Sehemu ya kwanza kabisa GameFi ilikuwa inapatikana ni hii hapa ambayo ni market. Sawa? Market ndio inapatikana kwenye market. Na sisi tunaelewana. Unaona, patikana kwenye market. Kwa hiyo ukija GameFi unakuja hapa chini unakuja kuiona ni hii hapa. Unaona? GameFi ni hii. Unaipataje? Ukiingia wewe kama mgeni itakuwa imefungwa kama hizi. Umeziona zilivyofungwa hizi. Ndio hiyo nayo ilikuwa imefungwa hivyo. Sawa? Kwa hiyo sasa ili uweze kuifungua GameFi walikuwa wanataka uwe na level ngapi sijui ya nini, ambayo hiyo level haipatikani hapa, ilikuwa inapatikana kwenye PR nice. Umeona? Kwa niligonga ilikuwa ni buku, ilikuwa ni buku, nikaingia mpaka level 5 and then ikaja kunifungulia level 4 ya Hamster Tube. Na hisi tunaelewana hapa. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa imeenda. Kwa hiyo nikaenda mpaka nikazicollect zote tatu. Kuzicollect zote tatu ambazo ndo hizi hapa, unapata zile nani zako. Kwa hiyo hili zoezi tutalifanya kwa wale watu wengine, watalifanya kesho vizuri zaidi, maana yake hapa nimetoa tu nani hizo. Ukishapana maana yake zile coin zako huko zinapungua and then unakuwa hivyo. Kwa hiyo levels nazo inabidi uongeze, na ukiongeza level na hizi huku juu zinaongezeka. Profit per hour. Maana yake kuna watu wanavuna hizi, wengine wanavuna 590,000, wengine wanavuna hadi 900,000 per hour, ambayo hizi ndo real money sasa, ukiachana na haya ambayo yapo. Mimi hizi leo naweza nikazila leo zote hizi na nakuja kuzinunua hizi profit per hour ili ziweze coin zangu ziwe nzuri, na hizi utakiwa coin nazo. Okay guys, have a nice day. Na hapo ndio wa mwisho wa nani yangu. Kwa kuanzia kesho tutaanza moja baada ya nyingine kuhusiana na hivi vitu ambavyo tunavitoa. Have a nice day guys, thank you.